Sikia, unajua Biblia imekuwa ikiongelea mawazo ya moyo. Maana yake ni kwamba mioyo yetu inawaza, mioyo yetu ina ufahamu wa kuwaza. Anaongelea nini? Mara zote unaposikia Biblia inasema moyo, maana yake kwenye lugha ya kisasa au tuseme kwa sababu lugha inajua inakuwa, lugha waga inabadilika kutokana na muda. Kwenye lugha ya kisasa anaongelea nafsi. Kwenye lugha ya kale ya Biblia ilikuwa inasema moyo. Kwa unaposikia moyo, maana yake ni nafsi, ni kitu kile kile kimoja. Sasa sikia, nafsi ya mwanadamu ndiyo iliyobeba ufahamu, kumbukumbu na hisia. Kwa maana yake ina uwezo wa kuwaza, ina uwezo wa kuhifadhi mawazo. Kwa hiyo sasa Biblia na kuna mahali inatuambia kwamba aonavyo mwanadamu ndivyo alivyo, au tuseme anavyowaza mwanadamu ndivyo alivyo. Kama utawaza kwamba wewe ni masikini, kama utajizania wewe ni masikini, kama utajizania wewe hauwezi, ndugu, hautaweza. Kama utajizania wewe ni masikini, ndivyo utakavyokuwa. Kwa hiyo wewe ni matokeo ya mawazo yako. Wewe ni matokeo ya fikra zako. Maisha yako ni matokeo ya mawazo yako. Chochote unachokiwaza ndicho kinachodhihirika kwenye maisha yako. Chochote unachokitafakari sana ndicho kitakachotokea kwenye mawazo yako. Kwa hiyo kwa leo niseme hivyo. Iko hivi. Kuna vitu vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, ni maarufu sana kama manifestation au madhihirisho. Naomba nikwambie mwana wa Mungu, sio kitu kipya. Ni kitu ambacho kipo, ila Biblia imesema hivi, wana wa giza ni wana maarifa zaidi ya wana walioko kwenye nuru. Wana wa Mungu, hicho kitu kimeibiwa kwenye ufalme wa Mungu. Hicho kitu kinachoitwa manifestation au madhihirisho kimeibiwa kwenye ufalme wa Mungu. Nini kinaendelea? Manifestation simply is, au kwa kifupi ni kuwaza kitu, na wakati unakiwaza ukatia na imani yako, ukaambatanisha na imani yako, na imani ambayo unayoiambatanisha usiwe na shaka na yale mawazo, basi kile kitu kitadhihirika. Naomba nikuonyeshe, kwani je, hakuna uhakika kwamba hicho kitu kimeibiwa kwenye ufalme wa Mungu? Twende Marko 11:23. Marko 11:23. Biblia inasema hivi, yoyote, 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 manake mimi, wewe unaonisikiliza, yoyote, no matter unajiconsider vipi, yoyote. Hajasema mitume, hajasema makuhani, hajasema maaskofu, hajasema wachungaji, yoyote, hajasema mwanasiasa, hajasema rais, amesema yoyote. Kwa hiyo wote sisi tuna qualify kuwa yeyote. Anasema hivi, yeyote atakaouambia mlima huu ng'oka. Kwa huyu mtu lazima uambie, lazima aseme. Tunakwenda, lazima aseme, lazima aachilie neno. Atakaowaambia mlima huu ng'oka na ukatupwe baharini. Sikia, anasema na wasiwe na shaka au wasiwe na doubt moyoni kwake kwamba neno nililoliongea, neno nililolitamka, kwamba sina wasiwasi kwamba halitatimia, bali nina uhakika au ninaamini litatimia. Biblia inatuambia kwamba hayo yote yatatokea, au Biblia inasema itakuwa ya kwake. Iko hivi, kutokuwa na wasiwasi ndio imani, kwa sababu Biblia inatuambia hivi, imani ni, kwenye Waebrania 11:1, imani ni kuwa na uhakika, ni kuwa na uhakika na bayana ya mambo ambayo wakati ule unayazungumza hayako, wakati ule unayatamka hayako kiuhalisia. Kwa imani, kinachofanya vitu vikamanifesti, moja ni kutamka, mbili ni imani, tatu ni kutokuwa na shaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata wakati unasubiri, hata wakati unangojea majibu yale, hakuna shaka, hakuna wasiwasi, vile vitu vitaweza kutokea. Vitu gani? Vile unavyoviamini. Na ndio maana kila tunapotamka wana wa Mungu au tunapoomba wana wa Mungu, tunamalizia na neno amen. Amen maana yake na iwe hivyo. Hivyo vipi? Hivyo hivyo tulivyotamka, hivyo hivyo tunavyotarajia, hivyo hivyo tunavyoamini. Ndio maana ya amen. Kwa hiyo niseme hivi, wewe ni matokeo ya mawazo yako. Wewe ni matokeo ya fikra zako. Kuna mtu mmoja nilikuwa naongea naye, namwambia hivi, unafahamu kwamba wewe ni tajiri?
Nilifurahishwa sana na tamko lake, akasema kwamba ninajua mimi ni tajiri. Yule mtu ndugu yangu, hata siku moja hata kaa dondoke, hata siku moja uchawi hautaweza kupindua kile anachokiamini, kwa sababu anaamini kwamba yeye ni tajiri, anajiona kwamba yeye ni tajiri, anafikiri kwamba yeye ni tajiri. Hivyo vyote vitabadilisha mazingira yake. Naomba nikwambie jambo hili. Naomba nikwambie jambo hili ni muhimu sana. Mungu anatuambia hivi, kama kila kitu kwenye ulimwengu huu ni matokeo ya neno la Mungu, basi neno la Mungu au maneno tunayotamka sisi wana wa Mungu yanabadilisha mazingira yetu. Okay. Kuna mahali Biblia inatuambia kwamba ijapokuwa utachukuliwa mateka, tena Agano la Kale, utakapochukuliwa mateka na kupelekwa kwenye mji au nchi ambayo umetekwa, anasema ukifika pale ombea amani ya mji huo, ombea amani ya ardhi hiyo, tamka amani ya mahali hapo. Kwa sababu wakati huo umekwenda kwenye nchi hiyo, wewe ni mateka. Maana yake unatarajia mazingira yale ya kutunze, ya kulinde, ya kusurvive mpaka utakapopatikana mbinu ya kutoka kama mateka kwenye nchi ile na ukawa huru. Maana yake ni kwamba matamko yako unapoingia mahali popote, atmosphere inawezekana, mazingira inawezekana ya kusapoti. Umeamua kuingia kwenye biashara, ndugu zako inawezekana wakusapoti, hawana imani kwamba utaweza kufanikiwa. Jamaa zako wakusapoti, hawana imani kwamba utaweza kufanikiwa. Lakini Biblia inasema kwamba tamka neno, tamka neno la amani, tamka neno litakalobadilisha ile situation ili uweze kufanikiwa katika hiyo situation, ili uweze kustrive, ili uweze kushamiri, ili uweze kustawi kwenye ile eneo. Unahitaji kuachilia neno. Kwa hiyo maombi kazi yake, mwana wa Mungu, ni kubadilisha atmosphere, ni kubadilisha situation, ni kubadilisha ile hali iliyokuwepo igeuke na kuwa hali tofauti na vile hali ilivyo katika eneo lile. Kwa nikwambie, unahitaji neno la uzima, unahitaji neno kutoka kwenye kinywa chako kibadilishe hiyo hali. Biblia inatuambia maneno haya ya kitabu hiki yasiondoke kwenye kinywa chako. Maana yake maneno yale yaambatane na kinywa chako, ndiyo yawe matamko yako, ndiyo yawe matamko ambayo utakayoyazungumza over any situation upon your life. Kwa hiyo basi Mungu anatuambia kwamba kwa maneno haya ya Torati, maneno haya ya uzima, maneno haya ya imani, neno hili la imani kama litaambatana na kinywa chako na kila mara ukaliachilia katika situation yoyote uliyokuwa nayo, Biblia inasema kupitia kitabu cha Joshua 1:8, ndipo utakapostawi sana, ndipo mambo yako yatakapokuendea vizuri, ndipo mambo yako yatakapokuwa na matokeo, ndipo utakapokuwa na ushuhuda, ndipo utakapoambatana na ushuhuda. Kwa ushuhuda unatokea pale tu utakapoachilia neno la imani, na lile neno la imani likabadilisha ile situation, na ile situation ikawe kama unavyoamini, ikawe kama unavyotaka, ikawe kama ambavyo unatarajia. Hakikisha una neno, mwana wa Mungu. Hakikisha kwenye any situation you speak. In any situation, hakikisha unaongea neno litakalosimama kinyume, kwa sababu maneno yako yatasababisha upate matokeo unayoyataka. Kama utaongea maneno ya kusema nimekwisha, kweli utakwisha. Kama utaongea maneno ya kusema kwamba niko hoi, kweli utakuwa hoi. Kama utaongea maneno ya kusema kwamba hapa sivuki, kweli hautajivuka, hautavuka. Watu waliojitafuta wakajipata wana maneno ambayo always ni positive, maneno ambayo always ni chanya, yanajenga, yanaleta matokeo. Na leo naomba nikuambie kwamba maneno yako yatakuletea matokeo unayoyataka. Maneno yako yatakuletea ushuhuda. Ushuhuda utatokea kwenye maisha yako pale tu utakapoachilia neno la ushuhuda ambao ni neno la imani. Ninakuombea kwa jina la Yesu Kristo, kuanzia leo neno lako likawe nguvu. Neno lako kila mwanadamu akatii, neno lako kila kiumbe kikatii, neno lako kila hali ikatii, neno lako Kila situation ikatii na ukapokea ushuhuda kuanzia sasa. Hata kama utakuwa umetamkia ugonjwa, huo ugonjwa utatamka, utatoweka kabisa kwenye maisha yako. Hata kama utakuwa umetamkia kesi inayoendelea kwenye maisha yako, hiyo kesi itatoweka, itafutika na ushindi utakuwa upande wako. Hata kama utatamkia ndoa iliyovunjika, hilo neno litakwenda kubadilisha hiyo situation. Hata kama utakwenda kuitamkia mahali ambapo pamekata tamaa, hiyo hali iliyosababisha kukata kwa tamaa itatoweka na patapevuka tena, na utainuka tena, na utastawi tena, na utashamili tena katika jina la Yesu wa Nazareti. Bwana, kuanzia leo kainuke, kuanzia leo kabarikiwe, kuanzia leo kapokee ushuhuda, kuanzia leo ukapone kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo hiyo hali ikabadilike kuanzia sasa katika jina la Yesu wa Nazareti. Bwana, na hili ndiyo neno la imani kwako. Pokea ushuhuda na maisha yako yakazungukwe na ushuhuda, na utashuhudia kwa jina la Yesu Kristo. Shalom, tuonane kwenye video ijayo.